Wa Global TV katika kipindi cha Global Afya, kipindi ambacho kinakufanya wewe uweze kutambua aina tofauti tofauti za magonjwa na tiba yake. Leo katika Global Afya tunaangazia zaidi ugonjwa wa vidonda vya tumbo, dalili zake ni nini na matibabu yake ni yapi? Hebu tuwe wote. Mimi ni Catherine Kahabi. Vidonda vya tumbo ni vidonda vidogo vidogo vinavyotokea kwenye kuta za ndani za utumbo na sehemu ya juu ya utumbo mwembamba, ama kwa lugha ya kitaalam huitwa duodenum, na husababisha maumivu makali ya tumbo kwa mhusika.
Yeah. Hiyo vidonda vya tumbo husababishwa na kuanguka au breakdown ya mucous membrane. Hii mucous membrane ni ngozi nyembamba na laini ambayo inapatikana kwenye njia ya chakula kuanzia kwenye koo kushuka mpaka tumboni, kushuka mpaka kwenye tumbo mwembamba mpaka kwenye utumbo mkubwa. Yeah. Sasa hiyo membrane yenyewe ambayo inakuwa kwenye njia hiyo inapopata breakdown na kusababisha michubuko na vidonda vidogo vidogo ambavyo vinatokea.
Hebu tuangalie chanzo cha tatizo hili. Vidonda vya tumbo husababishwa na bakteria waitwao Helicobacter pylori. Bakteria hawa huishi kwenye kuta za utumbo na kutengeneza vimeng'enya viitwao ureases vinavyopunguza athari za asidi na asili iliyopo kwenye utumbo. Hali hii ikitokea, mwili nao hujitahidi kuzalisha asidi nyingi ili kufidia upungufu uliosababishwa na bakteria hawa, na hapo ndipo tatizo linapoanza, kwani asidi inayozalishwa hukwangua kuta za tumbo na kusababisha vidonda.
Kitu cha kwanza ni gastric acid. Hizi gastric acid mfano kubwa ambazo zinasababisha ni hydrochloric acid na pepsinogen. Hizi pepsinogen na hydrochloric acid zinatolewa na mwili ili kuunguza kile chakula ili baadaye kiweze kufanyaje, kiweze kuleta nguvu mwilini, mtu aweze kupata nguvu na ili kufanya mambo yake. Yeah. Sasa hii gastric acid zinapotolewa kwa wingi kuzidi kile kiwango ambacho inabidi kitolewe cha kawaida, ndio zinasababisha ngozi inachubuka, ile mucous membrane inachubuka na kusababisha ni vidonda vidogo vidogo. Yeah. Kitu kingine ni bakteria ambao wanaitwa Helicobacter pylori. Hao bakteria wanaitwa Helicobacter pylori wakiingia kwenye njia ya GI, yeah, wanasababisha pia michubuko na mikwaruzo mpaka mtu anafanyaje, mwisho wa siku anapata vidonda vya tumbo. That's why saa ingine ili kuconfirm kama mtu ana vidonda vya tumbo tunapima Helicobacter pylori. Yeah. Kitu kingine pia ni madawa, especially madawa ambayo tunatumia kila siku haya paracetamol na aspirin ambayo inaitwa non-steroidal anti-inflammatory drugs, zinasababisha pia mtu anapata vidonda vya tumbo akizitumia kwa kiasi kikubwa zaidi. Na ingine saa ingine mtu anaweza kwenye jamii yetu watu wana tendency ya kutumia madawa kama ya kawaida bila hata kuwa wameshauriwa na daktari. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akajikuta anapata madhara ya vidonda vya tumbo.
Pia matumizi ya muda mrefu ya dawa za Asprin na za kutuliza maumivu kama vile Diclofenac, ibuprofen na Naproxen Sodium huchangia tatizo hilo. Pia tatizo hili huweza kusababishwa na ukurithi, matumizi ya pombe na uvutaji wa sigara. Kuwa na msongo wa mawazo na kula vyakula vyenye viungo vingi huongeza hatari ya mtu kupata ugonjwa huu, au kama tayari mgonjwa ana vidonda vya tumbo, hali hizi husababisha tatizo hili liwe kubwa zaidi.
Matibabu ya vidonda vya tumbo yapo kwenye kategori tofauti. Ya, lakini kwanza tunamshauri mtu kwanza akigundua kwamba ana vidonda vya tumbo au kama akishaanza kupata zile dalili za vidonda vya tumbo ambazo saa nyingine watu ambao wamezoea ni sana sana mtu anakuwa anapata kiungulia, ya mtu anapata kichefuchefu, tumbo inakuwa linauma, anapata kitu ambacho kinaitwa epigastric pain, maumivu ambayo anakuwa anatokea kwenye hapa katikati ya kifua.
Mtazamaji, Hizi ndizo dalili za vidonda vya tumbo. Maumivu ya tumbo, na maumivu haya huwa makali zaidi pale asidi inapopita juu ya vidonda. Maumivu yanaweza kuanzia kwenye kitovu na kupanda juu hadi katikati ya kifua na huongezeka unapokuwa na njaa. Pia yanaweza kuwa makali wakati wa usiku. Kushindwa kumeza vizuri chakula, chakula kukwama kama kinataka kurudi mdomoni, kujisikia vibaya baada ya kula, kupungua uzito, kukosa hamu ya kula. Dalili za hatari ni kama kutapika damu, kupata choo kikubwa cheusi au chenye damu nzito, kichefuchefu na kutapika.
Ya kwa hiyo mtu anapoanza kupata dalili kama hizo, tunashauri sana kubalance vyakula vyake ambavyo anakuwa afanyaje, anatumia. Ya kupunguza vyakula ambavyo vina starch sana kama maharage, vyakula ambavyo vina baridi sana hivyo. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa nini? Upande wa chakula. Lakini pia tukija kwenye upande wa dawa, kama dawa, vidonda vya tumbo vinatibiwa kwa combination ya aina tatu.
Mtazamaji, haya ndiyo matibabu ya vidonda vya tumbo. Kama vidonda vitakuwa vimesababishwa na bakteria, dawa za kuua na kuondoa bakteria hutumiwa. Kama vidonda vya tumbo vitakuwa vimesababishwa na dawa za kutuliza maumivu na mgonjwa hana maambukizi ya bakteria, basi atapewa dawa za tofauti ambazo kitaalam huitwa PPI. Matibabu haya yanaweza kuchukua muda kabla ya kuanza kufanya kazi, hivyo daktari anaweza kuongeza matibabu mengine kama kuzuia acid, yani antacids, kwa ajili ya nafuu ya haraka.
Kama mtu anaelekea kupona na ile acid inatolewa na mwisho wa siku ikaja kutolewa kwa wingi, kwa hiyo vidonda vinafanyaje? Vinaliokaa tena. Kwa hiyo vinaliokaa, mtu pia anahisi dalili zile zile ambazo alisikia mwanzoni, kama alikuwa ashapona, anatumia tena zile dawa, baadaye anapona, akistop tena vinarudi tena. Ni kwa sababu ya nini? Ile gastric acid. Kwa sababu gastric acid huwezi kuiacha ifanyaje? Istoki. Na maana kama hakuna gastric acid, chakula hakiwezi kuunguzwa kwenye tumbo la binadamu ili mtu apate ile injili ambayo inamwezesha kufanya mambo yake ya kila siku.
Bila shaka utakuwa umejifunza mengi kupitia mada pamoja na mchanganuo wa makala hii ya vidonda vya tumbo. Je, kuna dalili mojawapo ambayo unahisi unayo kati ya hizi ambazo nimekutajia? Bas, kama unahisi unazo, usisite kwenda kumuona daktari kwenye kituo chochote cha afya, iwe zahanati ama hospitali. Zaidi endelea kutufuatilia Global TV, nasi kupitia Global Afya tutaendelea kukufundisha na kukuelimisha namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali.